Siku ya kwanza huko Matizi, mastaa wa Simba wamefunguka A mpaka Z kuhusu kocha wao mpya, kocha Dimitri Pantev. Huko Simba mambo yameanza kwa kasi baada ya ujio wa Dimitri Pantev, ambapo naambiwa ameshaanza kuwapa hesabu zake mastaa wa timu hiyo namna anavyotaka kukijenga kikosi hicho, huku akipiga mkwara. Pantev aliyetua siku chache zilizopita akiwa ndiye mrithi wa kocha Fadlu Davids aliyeondoka baada ya mechi ya kwanza ya hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Gaborone United ya Botswana. Simba ilikutana na Gaborone ya Botswana na mechi hizo mbili kumalizika kwa wekundu wa Msimbazi kushinda jumla ya mabao 2-1, huku Pantev aliyeongoza timu hiyo ya Gaborone United akitua kuja kuchukua mikoba ya kocha Fadlu Davids Oktoba 6 mwaka 2025. Pantev alianza kukinua kikosi hicho, ambapo baada ya kukutana na wachezaji yapo mambo ambayo amezungumza na mastaa hao. Beki mmoja wa Simba amefichua kwamba Pantev ambaye ametambulishwa klabuni hapo kama meneja mkuu, kwenye mkutano wake wa kwanza na kikosi hicho amewataka wachezaji kujiamini na kuwa jasiri kuipigania timu kwenye mechi zote. Amesema kocha Dimitri Pantev anataka kufanya kazi na wachezaji wanaojituma na wanaofuata maelekezo ya namna wanavyotakiwa kutekeleza falsafa zake, huku akisisitiza asiyejituma hana nafasi. Huyu ni kocha mzuri, ametuambia anataka kufanya kazi na wachezaji wanaojituma. Anataka kuona mchezaji akipewa nafasi anaonyesha uwezo kama hataipata tena. Anataka wachezaji tuwe jasiri uwanjani, tuipiganie klabu ya Simba, amesema beki huyo. Anataka kufanya kazi na wachezaji wanaotekeleza majukumu ambayo anatupa uwanjani. Hataki kuona tunatoka nje ya falsafa yake na kila mtu akifanya vizuri atapata nafasi. Naye mshambuliaji mmoja wa timu hiyo amefichua zaidi akisema Dimitri Pantev anataka kuona kikosi kinacheza soka la kushambulia. Mshambuliaji huyo amesema mkufunzi huyo amewaambia anataka kuona timu inatengeneza nafasi kwenye mechi na kuzitumia huku akiwa sawa kwenye ulinzi. Falsafa zake anataka kuona tunacheza soka la kushambulia na sio kukaa nyuma. Tutengeneze nafasi na sisi washambuliaji tuwajihakikishie tunazitumia. Kama nilivyokuambia, hataki tukae nyuma ya mpira, lakini anataka uwe makini kwenye ulinzi. Anasema Simba lazima icheze mpira wa ushindi, lakini kuhakikisha mashabiki wanafurahia timu yao kwa kuwa tupo kwa ajili yao, alisema. Mtihani wa kwanza kwa Dimitri Pantev utakuwa ugenini wakati Simba itakaposafiri kuifuata Nsingizini Hotspurs ya Eswatini kwenye mechi ya mtoano ya hatua ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika itakayopigwa Oktoba 19 ya mwaka 2025. Na hii ni Neli TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Neli TV. Neli TV, kusudi letu ni kukusanyia mjumuiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, updates mbalimbali, tetesi zinazoendelea ndani ya soka letu la NBC Tanzania Bara, kusudi wewe mtazamaji wetu usipitwe na chochote kile kinachoendelea ndani ya uwanja na nje ya pichi ya uwanja, kwa maana ya wadau wanasemaje kuhusu soka na namna timu zinavyopambana kufika hatua kubwa kimataifa, pamoja na kuendeleza ubabe mwingine ndani ya NBC Premier League. Niliyekuandalia na kukusomea taarifa hii ni mimi Sport Lady Queen Liz. Hadi wakati mwingine, uwe na wakati mwema. Muhimu ni kusubscribe. Kwa heri.